Haujaruhusiwa kufa katika ajali.
Cancer is not permitted to kill you.
Kansa haijaruhusiwa juu ya maisha yako.
You know, I'm prophesying and people are just looking at me. Mimi najua mnapenda manabii wa wenye wanakuja na vitisho ya namna hii. Hey! Riboto shamatash. Hey! Na ndio kuonyesha, hiyo ni propaganda. Hiyo ni uchawi kanisani. Nabii wa kweli ni yule anachukua neno la Mungu na anatangaza hiyo neno juu ya maisha yako. Anatangazia wewe uzima. In the name of Jesus. Ambia jirani, even if I am not a prophet, I declare you are not dying.
Ninaamini ya kwamba hautakufa.
Na ministry, Wateule Wowote Ministries, those who are watching us live online, the fact that Mama went to be with the Lord, the fact that Mama went to be with the Lord, yaani kama mama alienda kuwa na Bwana, mama alienda kuwa na Bwana, alienda kama wakati wake umeisha.
Na huduma ya wateule wa wote na wote wanaotuangalia katika mtandao, kama mama alienda alifariki, kama mama alienda kuwa na Bwana, alienda kama wakati wake umeisha.
Wewe hautaenda mapema.
Wewe hautaenda mapema, hauendi mapema,
You are not going early. Remain around and serve the Lord.
baki hapa na umtumikie Mungu.
Ambia mwenzako wacha kujikufisha kufisha.
Kujifundisha
Wewe baki hapo ufanye kazi. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Listen, today I believe God is doing a new thing in our lives.
Sikiza, leo ninaamini ya kwamba Mungu anafanya jambo jipya katika maisha yetu.
Today, God is beginning a new chapter in Bishop's life.
Leo anaanza mwanzo mpya katika maisha ya askofu.
Soon and very soon, God will replace Mama here.
Hivi karibuni Mungu atafanya
And it will be his plan.
na atakuwa mpango wake.
Tutakuja hapa kwa keki hapa. Na unajua nini? Let me tell you.
Wacha niwaeleze,
I might be the preacher of that day.
ninaweza kuwa ndiye mhubiri wa siku hiyo.
Usinidharau na ufupi yangu hii. Ambia jirani usidharau mhubiri mfupi, usidharau. I might be the preacher, uchunge. Na nyinyi mtapanga mseme sendise ta uele ni oka. Kama wakalike nienda kuja. Unajua mimi siwezi hata kukaa huko ati niongoje ni ati nialikwe kwa hiyo harusi, nitakuja tu. Na nikipewa microphone nitaleta ujumbe. Kwani iko nini? Na tutaambia huyo mama kuwa mama tena. Na tena kuwa mama wa nguvu. Tena hata ushinde kwa mama wa kwanza. Uende anointing nyingine. Bwana yes. Sasa nimejua kwa nini wewe uko na viongozi wengi wa mama. Kwa sababu anakusupport. Kwa namna gani? Unaona watu? Lakini mimi napenda watu, wewe usifikirie mimi siwapendi. Wewe ambaye jana usifikirie huyu mtu vipi akupendi. Wewe mimi napenda wewe. I love men. Do you know why men are not always very chubby?
Unajua kwa nini wanaume hawakuwi na furaha sana?
We are created differently.
Sisi tumeumbwa tofauti.
A man cannot say amen if there is no sense in that statement.
Mwanaume hawezi akasema amen kama hakuna kitu ambacho ni cha thamani katika jambo hilo.
Anasikiliza, anachambua hii inamaanisha nini. Sasa wakati ataenda kusema amen, nimeenda kupointilia. That's all. That's the last one. In the book of, let me finish on this now, you know. In Africa, we finished 5 times. I finished 4 times. Let me finish the last one.
Unajua katika Waafrika tunamaliza mara nne.
In the book of Acts, chapter 10, verse 34 and 35, Acts of Apostles chapter 10, 34 and 35, the Bible says, then Peter replied,
Kitabu cha Matendo ya Mitume 34, 35, Biblia inasema, Peter akasema,
I see very clearly that God shows no favoritism.
ninaona vizuri sana ya kwamba Mungu hana upendeleo kwa kila taifa, anakubali wale ambao wanamuogopa na wale wanafanya kitu ambacho ni cha sawa.
In every nation, taifa, he accepts those who fear him and do what is right. Let me repeat this statement, and if you believe me, you better say amen.
Wacha nirudie jambo hili.
Then Peter replied, I see very clearly that, yes, sawa sawa, that God shows no favoritism.
Na Peter akasema, ninaona vizuri, ninaona sawa sawa ya kwamba Mungu hana upendeleo
In every nation, he accepts those who fear him and those Who do what's right.
katika kila taifa. Yeye anakubali wale wote wanaomwogopa Na wale ambao wanafanya kitu ambacho ni cha haki kwa kila taifa,
In every nation, Kenya is included. In that nation,
kwa hiyo taifa,
Trans Nzoia is included.
Tanzania iko katika nchi,
In that nation, Kongole is included. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu, katika taifa hili
In that nation, this village is included.
kijiji hiki kiko hapo, na kwamba Mungu
That God does not show favoritism.
haonyeshi upendeleo.
Yaani Mungu haonyeshi ubaguzi na Mungu hana upendeleo. Rimakataliabose. Yaani God will accept you if you choose to fear Him.
Upendeleo kwa Mungu, Mungu atakukubali kama utachagua utakubali kuabudu, kama utakubali
If you choose to worship Him. If you choose to live for Him, He will give you the same favor in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
I see there are some people in this church.
Ninaona watu wengine katika kanisa hili, Mungu anaenda kuwainua,
God is going to lift you up. God is going to give you favor before people.
Mungu anaenda kuwapatia kibali mbele za watu,
And you are going to walk in a high anointing in the name of Jesus.
utaenda kutembea katika jina la Yesu.
That spirit of death that came to discourage us, it is now broken in the name of Jesus.
Hiyo wa kifo ambayo ilikuja katika jina la Yesu.
Now we are ready to move on.
Sasa tuko tayari
We are ready to move on. Tell your neighbor we are moving on. Tell your neighbor we are moving on.
tunasonga mbele. Mwambie jirani yako tunasonga mbele,
Mwambie hata kama hataki kusema, mwambie we are moving on.
jirani yako tunasonga tunasonga mbele, tunasonga mbele katika jina la Yesu.
We are moving on. We are moving on. In the name of Jesus. Bishop Anton, we are moving on.